Pendwa wanataifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii ni inalenga masomo ya Jumapili ya pili ya kipindi cha Kwaresma. Katika Kwaresma, Dominika ya kwanza, tuliona kituo cha kwanza ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa jangwani. Dominika hii ya pili tunaona kituo cha pili ambacho Bwana wetu sasa yuko mlimani. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4b. Na somo la pili ni waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo aya ya kwanza wakisoma ya 8b hadi ya 10. Na vile vile somo la Injili ni katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9. Katika somo la kwanza tunaona safari ya kiroho ambayo baba wetu wa imani kama anavyoitwa anafunga kuelekea katika ule utukufu kama tutakavyoona wakati tunafanya tafakari ya somo la Injili. Labda tutambue kwamba anaambiwa kufunga safari, aache kila kitu, atoke sehemu ya kwao aelekee sehemu ingine. Somo la pili linatoka katika waraka wa Paulo kwa Timotheo. Somo hili Paulo anamtia Timotheo moyo kumwambia kwamba avumilie yote mabaya kwa ajili ya Injili. Na anasema, anamfundisha kwamba mateso na magumu ya maisha anayoyapitia ni sehemu kubwa ya maisha yetu. Kumbe Paulo, mimi na wewe, anatufundisha kuvumilia magumu kwa sababu ni sehemu ya maisha. Mfano huo huo tunauona katika Waebrania sura ya 5 aya ya 8. Bwana wetu Yesu Kristo alivyovumilia mateso, akawa mtii na mwishowe akapata utakaso. Magumu hayo ni msalaba, ambayo kitu kwa sisi wote Mwenyezi Mungu anachotufundisha sehemu ya utakaso wa maisha yetu, kwamba tukikabili kwa maana maisha magumu hayo yote tunayoyapata kabisa inatuletea neema na utakaso, inatuletea ushindi mkubwa, na zaidi ushindi huo unaonekana katika kuunganisha mateso yetu na yale ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuingie wapendwa, moja kwa moja katika kituo cha pili tunachokiona katika somo la Injili. Somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na wale wafuasi wake aliowapenda sana, anaonekana wako mlimani, mlima mrefu sana, na hapo anageuka sura. Kwa nini Yesu anawapeleka mlimani? Mlima una maana kubwa ya kiteolojia. Mlima tutambue kwamba ni sehemu ya majaribio ya Yesu yaliyofanyika mlimani, wakisoma Mathayo sura ya 4 aya ya 8. Mlima huu katika maandiko matakatifu, hasa katika Agano la Kale, ni sehemu ya kumkaribia Mungu. Mlima huo pia katika teolojia inaonyesha jinsi Yesu anavyotenda miujiza, hasa pale alipowalisha watu 5,000. Wakisoma Mathayo sura ya 14 aya 13 hadi ya 21. Yesu alipanda mlima kusali. Alipanda mlima huo ili aonyeshe ukaribu wake na Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wake nao pia baada ya kutoka mlimani akawatuma waende kufanya utume, kuinjilisha. Wakisoma Mathayo sura ya 28 aya ya 16 hadi ya 20. Kwa nini Mathayo anaupa mlima umuhimu mkubwa? Mlima ni sehemu pia ya matayarisho.
Katika Agano la Kale tunaona pale ambapo Mungu anakutana na Musa katika mlima. Na Musa alipokutana na Mungu katika mlima wa Horebu ambao pia unaonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1, mlima ulionyesha kabisa ukaribu wa Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo mlima katika Agano la Kale ni sehemu kubwa sana inayoonyesha mwanadamu anapotamani kwenda juu kushiriki na Mungu wake, anaacha aya ya chini, anaenda mlimani. Hayo yote wapendwa, yana maana gani kwetu? Wale wanafunzi wake walioonja uwepo wake wakiwa mlimani na Yesu, tunasikia Petro anamwambia, Bwana, hapa tujenge vibanda vitatu, moja cha kwako, kingine cha Eliya. Anaonja ule utamu, uwepo wa utukufu wa Mwenyezi Mungu, na majibu yake yanaonyesha kabisa hataki kutoka katika ule uwepo wa Mungu. Petro pamoja na wenzake wanapata kitu cha maana, wanapata zaidi kiu ya Mwenyezi Mungu. Yale wanayoyaonja ya mbinguni hawataki kuyaacha. Yale makuu wanapata chachu kuu ya kwamba wamevumilia mateso yote, wanaona thawabu. Ni kama mtu anayeangalia filamu, labda yule mtu anaye akti ile filamu akianza kuona ushindi wake, akitazama mateso nayo yapitia. Petro aliona hata kwamba Kristo ametaja mara kadhaa kwamba atayapitia mateso yake, lakini wameona lile taji kubwa kule mwisho wa filamu atakapoelekea. Wapendwa, mateso yana maana gani? Mateso tunapoona katika somo la pili, Paulo anamwambia Timotheo kuyavumilia. Mateso yanatusaidia kupata utakaso, na tukionja pale mbele tutakapoenda kupata ushindi, tunayoyapitia kwa leo hayana maana. Tuangalie mfano wa mama anayeteseka kuwalea watoto, labda katika familia ya baba ambaye anakumbana na changamoto ya ulevi, akiangalia ufaulu wa watoto wake, akiangalia elimu watakayoipata, akiona baadaye watapata ajira, labda wataelimika, watasaidia familia, atavumilia hata kama ni kuvaa vibaya, kama ni kuepuka furaha na starehe za leo, ili aweze kupambana kuwafundisha, kuwaelimisha watoto wake. Kumbe tukiangalia mateso tunayoyapitia leo, tunaweza tukakosa lile taji la ushindi, tunaweza tukakosa kutambua kufaulu tutakaopata baadaye. Tunajifunza nini kutoka katika hayo yote? La kwanza, tunajifunza kwamba mateso ni sehemu ya maisha, na tukiyashiriki mateso hayo ni chanzo cha utakaso katika Ukristo wetu, na hiyo ndio fundisho kabisa la Kristo. Wote wanaoteseka labda kwa magonjwa, wanaoteseka labda kwa kukosa ada, wanaoteseka labda kwa kutelekezwa, labda kwa kukataliwa, tunafundishwa kwamba mateso ni sehemu tunayounganika na Kristo kuweza kupata ule utukufu na neema. Kumbe mateso pia ina neema ya pekee. Mateso ndiyo chanzo cha kutustahilisha sisi wanaokumbana na mateso ya dunia. Wapendwa, wengine labda yale madhehebu mengine wanahubiri injili tu ya mafanikio, wakiacha hii sehemu ya kuteseka. Bwana wetu Yesu Kristo tunayemfuata alipitia mateso hapa duniani, na mateso hayo kadiri ya Waebrania sura ya 5 aya ya 8 ndiyo yalimfanya astahili apate ule upako, aingie katika ule utukufu wa baba yake, ingawa alikuwa ni Mungu kweli. Mateso pia yanatusaidia sisi wote kuingia katika neema ya uvumilivu na kuwaombea wengine. Wapendwa, Nikuombee katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mungu akusaidie uweze kukabili na hayo yote unayoyapitia. Safari tunayoiona katika somo la kwanza ambayo baba yetu wa imani Ibrahimu anayoifunga inatukumbusha kwamba na sisi hapa hapo tuko safarini. Tunaelekea mbinguni, tunaelekea Orebu, pale kwenye utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na safari yetu hapa ya dunia ya kiroho itusaidie tujiongee kuwa na kiu zaidi, tuseme kama Petro kwamba tutaki kutoke hapa, tunataka tubaki na wewe, tujenge vibanda vya kiroho, tutamani zaidi kukaa na Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki cha Kwaresma ambacho anatujalia sisi wote. Tuendelee kufanya safari ya mfungo huu mtakatifu, na nikuombee, na mimi nikuombe sana, uzidi kuniombea ili siku moja wote tuvuke kabisa, tuingie katika ule utukufu Bwana wetu aliyokusudia kwetu. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.